Tunachotaka hapa ni utupe tu hiyo simu yako.
Nyie vipi, mnataka simu yangu?
Hiyo simu.
Ile na wewe tengeneza wako.
Umekuja farakanisha ndugu, kukosesha maelewano.
Mume wangu, mbona umejiinamia? Haya, mbona umejiinamia? Mume wangu. Haya, umekutwa na nini we bwana?
Nataka paka nije nikuue. Nataka paka majirani waone kama mimi nakunyanyasa, si ndio? Eh? Sasa ukiendelea kuwa mkaidi, ukiendelea kuwa jeuri, hapa ndani kwangu utaishi kama upo jela na utaendelea kuteseka hivyo hivyo.
Mke wangu bwana, hichi kijiji mimi kimenichosha. Yaani kwa mambo niliyofanya yote, nimejitahidi, nimeitisha mkutano, nikamleta na yule alikuwa anawasumbua, nikawaletea na tiba, mganga awepo, mganga kafanya ya kwake aliweza kufanya, lakini bado wanakijiji wamekuwa wagumu kunielewa wanachokifanya.
Senzi wewe. Kwa sababu unajikuta jeuri, kwa sababu unaendelea kujitia jeuri, hapa ndani kwangu utaishi kama upo jela na utaendelea kuishi kwa mateso hivyo hivyo. Wewe.
Haya, kimetokea nini?
Wanakijiji wameondoa imani kabisa na mimi na kudhubutu kunisemea mpaka maneno makali ya kunitishia mimi. Mke wangu, huwezi elewa jinsi gani inavyoniumiza, jinsi gani naumia toka ndani ya moyo wangu. Hasa sijui wanakijiji nataka niwatendee wema upi upi niwatendee mimi hawa wanakijiji.
Basi pole mume wangu, lakini hayo ni mambo ya kwenye mkutano, huwa lazima yanakuwaga hivyo siku zote. Hayapaswi kufanya na kuchanganya wewe mpaka kukosa amani. Sawa mume wangu, usio na makasiriko. Mi naomba hayo uyaache. Ukiacha hayo mambo yetu kuu yanaenda. Sasa umetoa makasiriko huko, umekuja nayo huko. Mume wangu, hayo mambo yatakupa msongo wa mawazo. Tuna mambo mengi ya kufanya. Lakini pia nilikuwa na jambo nataka kuzungumza na wewe, nimekusubiria sana.
Hebu niambie tu haraka haraka ukaniandalia maji nioge, maana mimi sijisikia hata vizuri kwanza.
Mimi ni mjamzito.
Shika. Wewe shika.
Hayo unayosema yana ukweli?
Ndio.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
hii taarifa ni njema sana kwangu. Yaani taarifa imekuwa imenifanya moyo wangu umeng'aa sasa.
Hata mimi umenifanya najisikia burudani kama umeipokea mume wangu.
Yaani yale matatizo yote wanakijiji yameisha. Nasikia furaha ya ajabu. Nachokuomba sasa mke wangu, naomba mimi na wewe tutoke hapa.
Mimi na wewe tena.
Mimi na wewe tutoke hapa tukaandae vitu ndani. Kama tunapika, sio tunafanyaje? Najua umechoka majani. Mke wangu basi tunyanyuke sasa.
Moyo wangu nishakupa wewe, na macho yangu yanakuona wewe, hisia zangu nazijua
We.
Unaenda kuwa baba sasa hivi.
wewe, na nafsi yangu inakuona wewe.
Mume wangu jamani, utanidondosha.
Kula ile chungwa. Shika ile chungwa. Shika. Sasa hilo chungwa nataka ulikate na kisha ulile. Tena kula kijeshi kama ninavyokula mimi. Kata hilo chungwa. Wewe mkata kata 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 kata. Wewe sitaki masiara. Maana nataka tuishi kijeshi hapa nyumbani na tutaishi hivyo hivyo unavyotaka wewe. Haya, kula hilo chungwa. Kula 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 kula. Wewe. Wewe. Kula hilo chungwa. Kula chungwa basi. Kula! Nasema kula hilo chungwa. Na nataka ule kijeshi kama ninavyokula mimi. Kula. Wewe. Kula! Unashindwa kula chungwa hivi. Unashindwa kula chungwa. Kula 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 chungwa. Kula. Kula chungwa. Yaani hapa nyumbani tutaishi kijeshi. Wewe si unataka? Afu mimi ndio I like, yani mimi ndio napenda hivyo hivyo. Tutaishi kijeshi kama unavyotaka wewe tuishi kijeshi. Kula chungwa. Kula chungwa, kula chungwa. Kula kula kula. Yaani hapa nyumbani tutaishi kijeshi. Yaani mimi kuishi kijeshi yani ndio napenda. Kula chungwa, kula chungwa. Kula. Shika. Kula chungwa hilo.
Poa. Sasa sikia. Hapa tumekusimamisha hapa. Hatuna nia ya kufanyia jambo baya. Tunachotaka hapa ni utupe tu hiyo simu yako.
Nyie vipi, mnataka simu yangu?
Oa, sikiliza. Tunataka hiyo simu yako.
Toi.
Unaona hizi sura? Hizi ni sura za kazi.
Nyie vipi?
Unanichukulia sio mwanangu, sio? Oa, unatoa simu utoi.
Toi.
Unatoa simu utoi.
Toi.
Chila iliko achia. Vua.
Oa babu, msicheke naye. Chukua, achia hii simu.
Achia simu.
Toa simu.
Toi.
Achia simu.
Toi.
Achia simu.
Achia simu. Nini kwa?
Kwa mwanangu umezingua kinyama sasa nini umeua? Sasa tunafanyaje sasa mwanangu?
Hizo ni tamaa zako babu, hizo ni tamaa zako. Ah.
Hapa mna muda wa kupoteza tena, sawa? Tushaharibu. Hamna muda wa kupoteza. Cha kufanya hapa tuondokeni hapa kijijini. Maana muda wote, saa yote maskari wanatiba na tutakamatwa wote tutozea Segelea kule wanangu. Toa, niwaambieni kitu. Tumweni hapa kijijini hapa pai, hapa kaliki wanangu.
Mimi naondokaje sasa?
Kaje hivi nimevaa nguo za kinyangi? Mimi naondokaje sasa? Mimi naondokaje? Mimi naondokaje sasa?
Tusharibu, kumbe tusharibu. Mna kulumbana hapa hakuna.
Tuondokeni basi. Subiri, subiri, subiri. Sikia, sikia. Unaposema tuondoke twende mjini, kumbuka kuwa mimi sina ndugu, sina mtu yoyote anayejua wala sina mtu anayejua.
Tunapoteza bana.
Tufanyaje?
Tuondoke basi.
Ile na wewe tengeneza wako.
Dazai, sikujua kama unapitia magumu kiasi hichi. Yaani umevumilia. Hivi yule ni kaka yako ama ni yani tu uliunganishwa naye?
Yaani Feti mdogo wangu, mambo unayopitia sasa hivi ni magumu sana. Maisha ambayo unapitia kwa sasa hivi yani ni magumu. Mpaka kuna wakati natamani hata ninywe sumu nife tu.
Hapana, ujue kisa nini? Sikiliza nikwambie. Mimi nina wazo.
Wazo gani?
Mimi nakushauri kitu kimoja. Hebu fanya hivi, chukua kila kitu chako, uende zako mjini ukatafute maisha. Unang'ang'ana hapa nini? Mjini hapa kushindi wewe.
Lakini Feti, mimi sikuwa na hilo wazo kabisa. Alafu isitoshe mimi mjini sina ndugu yoyote, sina mama, sina chochote mjini.
Changamka mama, mjini uko nenda, hapata kushinda. Wangapi wameenda na wametoboa? Hebu nenda, una kazi kupigwa kila siku tu wewe. Umekuwa ngoma wewe. Yaani wewe nenda kapambane. Wangapi yani wako huko wewe sasa hivi ukiangalia maisha yako vizuri tu. Kwamba walijua wana mwanzo kuanzia. Changamka.
Asante sana kwa ushauri wako mdogo wangu. Yaani sikutegemea kama utaniambia maneno mazuri kama hivi.
Zai, naweza nikasema wewe ndio mwanamke mrembo sana. Tena wewe ndio mwanamke ambaye nakuona bora sana katika maisha yangu. Licha ya kuwa ni mdogo wangu, hilo mimi sifikirii wala siwazi. Ninachokiangalia ni wewe kuzidi kuwa karibu na mimi. Usichokijua ni kwamba moyo wangu mimi unakupenda sana. Yaani moyo wangu unatamani sana kuwa karibu na wewe. Namaanisha kwamba wewe ndio furaha yangu. Nakupenda sana Zai. Please, hem jaribu basi kuufanya moyo wako uweze kunipokea. Na nataka tuendelee kuishi hapa wote vizuri. Ne? Lakini sio kila kitu ninachokifanya kibaya kwako ni kwamba mimi mwenyewe nimezamilia au nimekusudia kufanya. Bali wewe ndio unanilazimisha na unanifanya mimi nifanye yote hayo. Ila kiuhalisia kabisa nakupenda na ndio maana nafanya yote hayo. Lakini mimi sitaki tuishi kwa vita. Mimi sitaki tuishi kwa ugomvi kila siku. Ninachokitaka mimi tuishi kwa amani. Tuishi kama mke na mume. Zai, maana yake mimi naongea alafu unaondoka. Nae, utajaa tu. Hiyo kwa nguvu, hiyo kwa kubembelezana.
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Si nilikuambia usinifuatilie? Sasa leo mwisho wako umefika.